Bwana, unajua nini? Navuvuka barabara lazima niangalie kulia, kushoto, ndipo nivuke. Unajua nini? Mimi ni kijana bwana, taifa la leo vile vile ni taifa la kesho. Taifa linanitegemea bwana. Leo niko somewhere hivi ambako nipo, kuna washikaji ambao nimekuja kupiga nao story mbili tatu kuhusiana na kazi yao nzima wanaoifanya. Tutapata kuwajua kiundani zaidi. Kipindi hewani sasa hivi ni safari yangu ambayo wewe unanitazama sasa hivi. Kikubwa tu ni kusubscribe channel yetu Rizikia Media TV Online kuendelea kupata taarifa nyingi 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 zaidi zinazohusiana na pindi la kijanja. Haresho boy Nyambwida kama kawaida na cheki mida mzee wa kazi Rajidi, twende tukaone mengi zaidi. Yes, kwanza kwa majina tujitambulishe, unaitwa nani ili watu wakufahamu?
Mimi kwa majina naitwa Shabani Ramadhani Mrope,
Yes.
mkazi wa Iringa mjini hapa.
Mkazi wa Iringa mjini. Wewe hapa ni kama nani katika eneo la kazi?
Mimi ni fundi mkuu na ndio mwenye hii workshop. Ndio.
Kama mwenye workshop hapa, umewaajiri vijana kama wangapi hivi?
Hapa mimi nina vijana watatu tu ambao ninafanya nao kazi yani. Ndio.
Tuseme na moja kwa moja safari yako mpaka ukaanzisha hii workshop ilikuwaje kwaje?
Nimetokea mbali sana yani. Yaani kiasi kwamba historia yangu ni ndefu kwa sababu nimeanza mwaka 1986 nikiwa pale Mtwara. Baada ya kutoka Mtwara mwaka 80 na mwaka 93 nikaingia mkoa wa Ruvuma. Nimefanya pale miaka 15 shughuli za ufundi kama hizi hapa. Baadaye nikatoka pale Ruvuma nikaja Iringa kuangalia maslahi ya kimaisha naenda vipi yani. Kutokana na shughuli zangu Iringa naona kidogo mimi inanifaa kufanya shughuli zangu yani.
Mbali na hapo, je, kuna mtu ambaye mnashirikiana naye katika swala hili au mlishirikiana katika kuanzisha workshop au uliaso peke yako mpaka hii workshop umeweza kufikia hapa ilipo?
Hapana, mimi niko peke yangu tu, sijashirikiana na mtu yoyote. Hii ni nguvu zangu mwenyewe tu mpaka hapa nilipofikia yani. Na hao ambao unawaona ni vijana wangu wa kuwazaa mwenyewe yani. Nimewapa ajira hiyo yani.
Okay. Da, kitu kizuri umeona kutoka mbali sana mpaka hapa alipofikia. Na ni changamoto ipi ambayo ulikutana nazo sawa mpaka ikafikia kipindi ukatamani kukata tamaa lakini ukajipa moyo konde ukaendelea?
Yani changamoto zipo nyingi tu, lakini za kiufundi tunaweza kuepukana nazo. Changamoto ambazo tunazipata, unajua kwamba mteja anaweza kukuletea kazi alafu akakaa muda mrefu sana bila kuja kuchukua kazi yake. Sasa ile inakusababishia wewe kusimama kimalengo yani. Ndio changamoto ambazo tunazipata. Hizi zingine ni za kawaida tu. Za kawaida sana yani.
Okay, sawa. Na mnajishughulisha na utengenezaji wa nini? Kwa sababu naona vitu mbalimbali hapo, sijajua vitu ambavyo mnajihusisha sana kuna utengenezaji.
Bwana, mimi nashukuru Mungu. Mungu kanisaidia kipaji. Na hiki kipaji baadhi ya watu nafikiri mkoa wa Iringa, mkoa wa Ruvuma, mimi wananifahamu kwamba fujo zangu ziko vipi yani. Yani hata nikikutembeza katika workshop yangu, nikikuonyesha baadhi ya vitu ambavyo navitengeneza, nafikiri hata mtazamaji atakubali. Atakubali, niko vizuri, niko vizuri.
Sawa. Tutaona yote sawa. Na hawa vijana wako vipi, au changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwa hawa vijana wako je hapa kazini?
Changamoto za vijana ni za kawaida tu. Nashukuru Mungu kwamba wananielewa kwamba tukishapata kazi kubwa, ina maana kama ni saa 1 asubuhi wote tunafika. Hizo changamoto zingine siwezi kuzisema, za kawaida tu, za kiofisi yani. Lakini changamoto kubwa hamna kwa vijana wangu, wananielewa. Ndio.
Mimi ninavyojua bwana, vijana kama hawa hapa kazini wengi shangaa wanatumia lugha zile za ambazo hazifai kwa wateja, umeone. Je, kwako hii huwa inatokea kwa wafanyakazi wako lugha hizi kutumia zisizofaa kwa wateja?
Hapana. Yani kwa mfano kama mimi fundi, vijana wangu huwa nawafundisha mambo yote. Kwanza kuongea na wateja vizuri, kumsikiliza mteja vizuri, kumjibu vizuri, kupokea kazi zake vizuri. Hayo masuala mengine nafikiri mimi sijayaona. Wako vizuri kiukweli yani. Ndio.
Okay, sawa. Na ufanyaji wako kazi, yani kadri siku zinavyozidi kwenda, unaona kuna utofauti wa sasa hivi na hapo awali ulipoanza?
Ndio, tofauti ipo. Kwa sababu Kuna vitu ambavyo sasa hivi sisi tunavitengeneza. Siku za nyuma tulikuwa hatutengenezi. Kwa hiyo tofauti ipo. Tunakwenda na wakati.
Tunakwenda na wakati.
Tunakwenda na wakati.
Sayansi na teknolojia inazidi kukua kwa kasi sana.
Inazidi kukua kwa kasi kubwa sana.
Yes, kitu kizuri. Ukiangalia kwa sasa hivi hususan kwamba serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni inahusiana sana, ipo kwenye uchumi wa viwanda. Na wewe mpaka ulipofikia umejitahidi sana kuanzisha kiwanda chako kidogo hichi.
Ndio, ndio, ndio.
Yes, na umeweza kuwaajiri vijana, umewapunguzia wimbi kubwa la ongezeko la watoto wa mitaani, umeona vijana kujiingiza kwenye makundi yasiyofaa huko mtaani, umeweza kuwaajiri.
Ndio.
Je, unawaambia nini wale watu ambao vijana wapo tu mtaani wamekaa, umeona hawana mishe yoyote? Yes, wengine wanategemea kwa wazazi, unawaambia nini watu kama hao?
Asante sana. Mimi vijana nawaambia kwamba hakuna kitu kizuri kujiajiri. Hakuna kitu kizuri kama kujiajiri. Kujiajiri hakunyanyasi mtu yoyote. Wewe mtu atakufuata katika ofisi yako, hutasumbuka kitu chochote kile. Na wasii vijana wafuate nyayo za vijana wangu mimi ambao ninafanya nao kazi hapa, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanataka wafanye kazi leo apate pesa leo, kuwekeza hawawezi kabisa. Ndio kitu kikubwa ambacho tunashinda nao vijana wa sasa hivi. Yani anataka kwamba apate pesa ya siku moja basi aingie kwenye starehe zake kama kunywa pombe basi, lakini kukaa kujifundisha kazi za ufundi kama hizi ninazofanya mimi na vijana wangu hawataki. Na mimi niko tayari kuwafundisha vijana bure kabisa, yani ili mradi tukae nao vizuri tu. Hii serikali ya Mheshimiwa Magufuli haitaki mtu kuwa legelege.
Wale kazi hapa ni kazi.
Hapa ni kazi tu. Kwa hiyo ukifanya kazi riziki utapata. Utalalamika serikali, utalalamika nini, lakini bila kufanya kazi hamna kitu chochote nakwambia. Ndio.
Da, kweli. Nakwambiaje, hapa ni kazi tu. Serikali ya awamu ya tano ipo kasi sana kwenye uchumi wakati wa viwanda. Toka umeanza kazi hii ya workshop mpaka hapa ulipo, mafanikio yapi ambayo umeweza kuyapata wewe?
Mafanikio ninayo kwa sababu toka nimemaliza shule sijafanya kazi ya kuajiriwa na sitaki kuajiriwa na mtu yoyote. Mimi tosha sana kujiajiri. Sasa ukiona kwamba mimi nimeweza kujiajiri toka nimemaliza shule, na maana sijafanya kazi ya kuajiriwa ya kulipwa mshahara kwa mwezi, na sasa hivi nawafundisha vijana wangu kazi na wao wanafanya kazi ya kujiajiri, nasema kwamba hakuna kitu kizuri kama kujiajiri. Ndio.
Okay, na mimi nimempata kwa uzuri zaidi, ameelezea kwa mapana zaidi na umepata kumsikia. Je, vile vitu ambavyo wanavitengeneza, je, vimo kweli? Nataka tuzunguke kidogo tufanye kama utafiti hivi, tuzunguke zunguke kidogo ili tuweze kuona kweli yale aliyoyasema, vitu ambavyo vitengeneza, je, vipo? Haha. Twende tuzunguke kidogo.
Sasa njoo tuanzie huku ndani. Kuna kofia za nyumba hizo hapo. Tunazitengeneza vizuri.
Kofia za nyumba.
Kofia za nyumba kama unavyoziona hizo hapo. Alafu tunakuja kuna watering can hizi hapa ambazo tunazitengeneza sisi wenyewe hapa.
Ndio hizi.
Tusogee kidogo kwa upande huo huko.
Sasa
Tuangalie vitu ambavyo vingine tunavitengeneza. Hizi ni mashine zetu ambazo tunafanyia kazi kwa sasa hivi.
hizi mashine.
Hizi mashine na hizi tumetengeneza kwa mkono wetu kama unavyoona hizo hapo.
Nataka nijue kwamba hizi mashine zinafanya kazi gani? Hii mashine
Hizi mashine ni kwa ajili ya kuweka urembo katika vifaa ambavyo tunavitengeneza sisi yani.
unavitengeneza.
Ndo kazi yake kubwa ndio hiyo tu. Kwa hiyo tusogee tuangalie na vitu vingine tunavyotengeneza.
Sawa sawa.
Kama unavyoona kuna magrili yale pale.
Okay.
Tunatengeneza hivyo hapo. Tunakuja kuna hizi ndoo ambazo tunazitengeneza vizuri tu kama unavyoziona hivyo hapo.
Hizi ndoo. Na zina kazi gani hizi?
Hizi ni kwa ajili ya kutilia mchanga katika sheli hizi. Sheli za mafuta. Kwa hiyo wanajaza humu mchanga kwa ajili ya usalama wa moto pale, kwa ajili ya kuzimia moto. Alafu tunakuja unaangalia kuna magrili yako hapa.
Magrili.
Hizo ndo kazi ambazo tunazifanya.
Okay.
Tunatengeneza matranka ya wanafunzi hayo hapo.
Naona kuna masofa hapa. Unatengeneza hadi masofa au?
Yaani nakwambia kama nilivyojieleza toka mwanzoni kwamba yani mimi Mungu amenijalia na nashukuru Mungu kunijalia. Hizi sofa kama unavyoziona ni za kisasa.
Una kipawa kikubwa sana.
Zina muonekano mzuri kama unavyoziona hivyo hapo.
Okay.
Kwa hiyo huu ni mkono wangu, kwa hiyo niko vizuri vile vile. Alafu tunakuja upande wa pili, tuna mzee wetu hapa. Naye yupo.
Shikamoo.
Mara saizi vipi za shughuli?
Salama ise. Salama, naona upo kazini eh?
Hizi ni wote.
Ah,
Hii ni lita moja hii.
moja kazi yake ni nini?
Hii ya kupimia mafuta
Ya taa.
ya taa.
Ah. Okay, na hapa ndo unatengeneza au?
Mafuta ya taa. Hivyo ndio vinatengenezwa.
Ah.
Haya madawa yake ya kuchanganyia, kuna soda lini hapo, kuna nosali.
Ah. Sawa sawa. No sali. Ah, ni material mbalimbali ya kuweza kutengeneza.
Material ambayo kutaweza kukamatia hii gundi yake.
Ah, okay. Sawa sawa bwana, nashukuru sana. Tuendelee kuzunguka zaidi tuweze kujua zaidi.
Tunakuja hapa tuna mashine ya kufyatulia tofali block.
Fali za block.
Kama unavyoiona, sogeza kamera yako angalie jinsi gani jinsi ilivyokuwa mzuri.
Okay.
Umenielewa? Huo ndio ufanyaji wake wa kazi vizuri.
Ah. Sasa.
Tunakuja upande wa pili hapo tuna makopo haya kwa ajili ya kutengenezea barafu.
Eh.
Kama unavyoona hayo hapo. Alafu tuzunguke upande wa pili, tuna mashine moja ya kutengenezea chaki.
Sasa. Poa. Twenze tukaone zaidi, twenzetu.
Kwa hiyo hiyo ni vizuri kuja kuiona kusudi mtu ambaye ataweza kutazama.
Yes. Kutazama aweze baba unaweza ukapita hapa?
Tuiname kidogo hapo.
Eh. Upite tu hivyo hivyo.
Kama unavyoona kwa mbali kidogo tuna mashine ambayo tunatengenezea chaki.
Yeah. Chaki.
Sasa ndo nataka nikuambie kwamba uamini kama mimi niko vizuri kiasi gani.
Sawa sawa.
Hii ni mashine nimetengeneza mwenyewe.
Noma sana.
Kama unavyoiona, hiyo inatoa chaki 400 kwa wakati mmoja.
Du.
Kila dakika 5 huwa tunatoa chaki. Sasa fikiria ina uwezo gani wa kufanya kazi.
Na chaki 100 zinatoka.
Chaki 400 zinatoka chaki 400 kwa wakati mmoja.
400 kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo utaamini usemi wangu, kwa sababu unajua ukiongea maneno matupu huwa hayasaidii.
Mpaka hapo nimeshaamini sana.
Ndio maana nimesema kwamba tuzunguke tuangalie vitu gani ambavyo mimi navitengeneza. Kama unavyoona hivyo hapo, hiyo mashine ya kutengenezea chaki inatoa chaki 400, na ushahidi mzuri tunaweza tukasogea tuangalie chaki ambazo tumetoa katika mashine yetu hiyo hapo.
400. Ah, sawa sawa. Okay. Bwana, twende, usikate tamaa, twende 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 tuone mengi zaidi. Let's go. Ah. Tuzione hizi.
Chaki zetu ndio hizi hapa ambazo zimetoka katika hiyo mashine.
Du du du, I say.
Kwa hiyo tusiongelee maneno matupu, mimi natoa mfano halisi kama unavyoona hivyo hapo.
Ah.
Kwa hiyo ile mashine inatoka katika mikono yangu na nimetengeneza chaki kwa majaribio kama unavyoziona hivyo hapo.
Sawa sawa. Nimeziona ziko vizuri. Na box wao wanauza bei gani?
Hii box ni shilingi 2500.
2500.
2500. Kwa hiyo sasa tunarudi kule nje tukaangalie na mashine zingine ambazo ziko kule ambazo tunazitengeneza.
Ah, sawa sawa. Ah, okay. Sawa sawa. Bwana.
Mtaona vitu vizuri, na hii ni fursa kwangu kujitangaza.
Kujitangaza pia, yes of course.
Watu ambao walikuwa hawajui kwamba hapa tunafanya kazi gani.
Ndio ndio sasa.
Karibu na Usenge.
Sasa tunarudi tena upande wa pili ambako ndio nje kabisa ya workshop.
Okay.
Pia mimi ni mtaalamu wa kutengeneza vice.
Yes. Vice.
Sijanunua hiyo, nimetengeneza mwenyewe na ndio nafanya nayo kazi hapo.
Ah. Nataka hii inafanya kazi gani?
Hii kwa ajili ya kubana. Hii kwa, yani vice ni mbanio wa kubania vifaa vyetu ambavyo tunavitengeneza.
Bani. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama mtu atahitaji vice anaweza kupata hapo. Tunakuja upande wa pili. Hii ni mashine ya kukaangia bisi. Kama unavyoiona ndio iko kumalizika kutengeneza. Tunakuja upande wa pili.
Sawa sawa.
Upande wa pili tunakuja mpaka huku. Tunaangalia vifaa vyetu hivi vya kutengenezea keki. Sisi wataalamu wa vitu vingi bwana.
Ndio kama hivi natengenezea keki.
Hivi ni vifaa vya kutengenezea keki.
Ah.
Kwa hiyo sisi wataalamu wa vitu vingi sana.
Du, noma kweli ese.
Kama unavyoona hivyo hapo.
Vitu vizuri.
Sasa
Na hizi nini ni bakuli za nini?
Zote hizo ni kwa ajili ya kutengenezea keki.
Unatengenezea keki.
Sasa tunakuja kumalizia mashine yetu hapa.
Da. Okay.
Sogeza kamera.
Sogeza.
Sogeza kamera uangalie hii mashine kama unavyoiona.
Yes.
Sogea upande wa pili ili uiangalie vizuri. Sogea upande wa pili uiangalie vizuri.
Hii nayo inafanya kazi gani mashine?
Hii mashine inatengeneza vitofali vidogo. Vile vitofali vinaitwa viruvas kwa ajili ya kujengea chini, ambavyo vinapangwa chini.
Kwa ajili ya kujengea nyumba za kisasa.
Mashine yake ndio hii hapa.
Okay.
Wale ambao wanatengeneza yale matofali, nafikiri mimi watakuwa wananielewa vizuri. Mimi nimetengeneza mashine ambayo inaweza kutoa tofali 4 kwa wakati mmoja, wakati mafundi huwa teknolojia hii bado haijawafikia.
Bado sana.
Na kama unavyoona hapo, kama unataka kutoa tofali unapandisha hapo, sijui kama umeiona vizuri hapo.
Unazitoa kwa hivi. Yeah, nimeona. Sogeza kamera uangalie vizuri.
Sogeza kamera hapo tuangalie vizuri. Tunaona jinsi inavyofanya kazi.
Imepanda.
Inafanya kazi vizuri hapo. Kwa hiyo wale mafundi ambao wanatengeneza hizi mashine nafikiri watajua kitu gani ambacho mimi nimekifanya katika hii mashine. Kwa hiyo mimi nawakaribisha wale mafundi ambao wanatengeneza hivi vitofali waje kwangu mimi.
Okay.
Napatikana mkoa wa Iringa,
Kwa Iringa.
kitongoji cha Mwembetogwa.
Sawa.
Tusogee kidogo tuangalie jina la ofisi ambapo tunamalizia kipindi chetu, na namba za simu ziko hapo.
Sawa sawa. Sawa sawa sasa. Haina shida.
Kibao chetu ndio hiki hapa, unaweza kukiangalia vizuri. Mimi ndo napatikana kwa namba hiyo katika mkoa wa Iringa. Kwa hiyo workshop, namba zangu za simu ndo hizo hapo.
Shibamu Metal Workshop.
Kwa hiyo mimi nawakaribisha kuja kuangalia vitu gani ambavyo sisi tunavifanya
Mnavifanya na kibiashara zaidi.
biashara zaidi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimemalizia hapo. Workshop yangu kifupi ndio iko hivyo yani.
Sawa.
Bwana.
Mimi nashukuru sana kwa kutenga muda wako kuzungumza na sisi, pia kuzungumza na watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Rizikia Media TV Online.
Ndio. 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 Ndio.
Tumejifunza mengi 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 zaidi kuhusiana na Shibamu Metal Workshop na vitu ambavyo wanavitengeneza.
Sawa. Ndio, ndio.
Tumepata kuviona zaidi.
Ndio.
Yes. Kikubwa ni kwamba tu usiache kuendelea kusubscribe channel yetu Rizikia Media TV Online. Bwana, mimi nashukuru sana na Mungu akubariki sana. Sasa tumejifunza mengi sana.
Asante sana. Asante sana. Mimi nasema karibu kwa mara ya pili tena.
Yes, tuonana next time. Haina shida.
Asante sana.
Sawa. Bwana, nadhani umepata kumsikia kwa uzuri zaidi, kiundani zaidi, na tumezunguka maeneo mengi, tumeweza kuona zana mbalimbali ambazo zinatumika katika utendaji wao wa kazi. Yes, kikubwa ni hivyo. Ukimwangalia huyu ni mzee wa makamu sana, lakini anafanya kazi kubwa sana. Wewe kijana ambaye upo nyumbani unasubiri nini? Umetulia tu home, angalia mzee kama huyu ameajiri vijana, umeona, wanaweza kupiga kazi. So kikubwa ni wewe kuacha tu ku stay home, ni kujichanganya. Unajua nini kikubwa, kwamba kuzaliwa maskini ni kawaida, ila kufa maskini ni kujitakia. Unasubiri nini? Yes, kikubwa ni kwamba tu endelea kusubscribe channel yetu upate taarifa nyingi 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 zaidi, usipitwe na kitu chochote kutoka Rizikia Media TV Online. Share up nyingi ziende kwa mshikaji wangu nyuma ya kamera Eki. Yes, na kikubwa zaidi ni kwamba and this is how we do man yo. So kama kawaida na check mida Nyambwida mzee wa kazi Raj D. Sina la ziada zaidi zaidi nikwambie tutakutana next week. Hala.